Siku moja tu Bwana alitaka kunifundisha somo hili. Niko hapo hapo soko kuu. Alafu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ondoka, nenda. Mimi nikatii tu nikaondoka, nikawa natembea na hilo soko. Naenda wapi sijui, lakini niambiwa nizunguke soko. Nimezunguka na kuja kutokea upande wa pili hapa sasa wamejenga hapa sasa kuna hii benki ya NMB. Hapo wanakuuza vitu. Wakati huo palikuwa wazi, kuna mganga yuko hapo na watu. Anawaambia kama mliofanya kule Kigoma ufanye na hapa. Chere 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 cheza pale. Alafu Roho wa Mungu akaniambia ingia hapo. Nikatii, nikaingia. Alafu akaanza kuimba mwenyewe ndani yangu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilitosha, haya hayana maana. Lakini nimekaa kimya, huku ndani Roho wa Mungu anaimba. Kumbuka tumeambiwa anatusaidia udhaifu wetu, na anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa ndani yetu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaimba humu ndani ule wimbo wa damu ya Yesu. Alafu yule mganga akaanza kusema kuna mtu amekuja hapa, amekuja kunipima nguvu. Nataka nikutangazie kwamba mimi sio wa kawaida. Mimi na shida gani jamani? Roho wa Mungu anashughulika. Roho wa Mungu anashughulika. Mimi sina shida. Mimi niko tu bado nimetulia. Nimefunga zangu mikono kimya, wala ninaangalia kama wateja wengine. Akatukana pale, akatukana, lakini Roho wa Mungu ametamalaki, mbingu zimefunga, akitafuta network hamna. Akatufukuza wote, ondokeni, sasa kuwaona hapa. Alafu sasa nikaomba, sasa mimi naelekea wapi? Kaa kwenye ukuta. Nikarudi kwenye ukuta, nikajiegemeza kwenye ukuta, nikawa nimetulia. Watu wamefukuzwa wote, wameondoka zao. Baada ya nusu saa akarudi tena. Akaanza kuchora upya eneo lake. Akaanza kuchora cha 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 cha, analeta wateja. Wakaja hapo wawili watatu, Roho Mtakatifu akasema na wewe uende, wewe wanne. Mimi nikaenda tena, wakaja kusanya watu. Wakati huo wimbo unaendelea, Roho wa Mungu uko ndani. Akasema jamani, nimewakosea nini? Hapa ndiko nakosomeshea watoto wangu. Hapa ndiko mke wangu anakokulia chakula. Sasa mnanivurugia kazi yangu jamani, nimewakosea nini? Anaanza kuomba ahurumiwe. Akifikiri kuna mchawi aliyokuja hapo mkubwa kuliko yeye. Lakini ukweli ni kwamba alikuwepo Roho Mtakatifu mwenye nguvu zote. Mwisho akawaambia wale wenzake, jamani, nishawaambia wakati mwingine watu wengine hawana adabu. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku za Ijumaa wakitoka kwenye mambo yao ya ibada, baada ya kwenzao nyumbani, wanakuja kuvuruga kazi za watu. Tuondoke tuishie zetu. Wakafungasha, wakaondoka, wakaishia zao. Nikawatazama, kumbe watu wanyoke namna hii. Roho Mtakatifu akikufunika ni tamu. Roho wa Mungu akiwa kufunika ni tamu. Mzee anasema kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo e Bwana nafsi yangu inakuonea shauku. Hebu uwe na shauku sasa, Roho wa Mungu akufunike, Roho wa Mungu atembee na wewe, Roho wa Mungu akuongoze hatua kwa hatua. Nataka nikwambie utashangaa. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa andiko hili tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu. Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 18. Waefeso 5:18. Paulo anatushauri tulewe Roho Mtakatifu. Paulo anatushauri tulewe Roho Mtakatifu. Tulewe Roho Mtakatifu. Na anachora picha ya walevi wawili. Mmoja analewa pombe, mvinyo, lakini ndani ya mvinyo kuna madhara. Lakini mwingine analewa Roho. Tunapozungumza habari ya kulewa Roho Mtakatifu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kutawaliwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba wewe unapoteza utawala, halafu Roho wa Mungu anaongoza hatua zako, anaongoza mawazo yako, anaongoza maneno yako, anaongoza matendo yako, anakupeleka anakotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Efeso